Zoezi hili la uzinduzi wa chanjo ya Surua Rubella inazinduliwa hapa katika hospitali ya wilaya ya Mbozi kwa niaba ya wilaya zote za mkoa 36 zikabainika kuwepo kwa ugonjwa huu wa surua.
2023 tumeshuhudia wagonjwa mbalimbali na dalili mbalimbali zikitokea katika mikoa mbalimbali nchini kwetu, lakini hata katika mkoa wetu mwaka huu 2023 tulipata hizo dalili na tukapeleka sampuli takribani sampuli 151 kutoka kwenye wilaya zetu zote nne na halmashauri zetu zote tano katika mkoa wetu wa Songwe. Kati ya sampuli tulizopeleka 151, sampuli 36 sawa na asilimia 24 zilionyesha kwamba ugonjwa huo upo. Kwa maana yake ni kwamba ugonjwa huu upo na ni lazima sasa tujidhatiti kwa pamoja kuhakikisha kwamba sasa watoto wetu wanapata kinga hii ambayo itasaidia kutokomeza ugonjwa huu katika mkoa wetu wa Songwe.
Mkoa wetu wa Songwe uko mpakani, tunapakana na mikoa kadhaa, nchi ya Zambia na Malawi, na tuna mwingiliano wa wananchi kutoka maeneo hayo. Kwa hiyo kupitia kampeni hii wananchi wote ambao watakuwa katika maeneo yetu tutahakikisha kwamba tunawafikia bila kujali wanatoka wapi, kwa sababu unapomwacha mtoto mmoja bila kupata chanjo ni hatari kwake, lakini pia ni hatari kwa jamii ambayo anaishi.
Licha ya kwamba kampeni hii ya utolewaji wa chanjo hii ya Surua Rubella inafanyika katika kipindi ambacho kwa mkoa wa Songwe ni msimu wa kilimo, ambapo watu wengi ama wananchi wengi wanakuwa katika shughuli za kilimo. Mganga mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Boniface Kasululu amewaondoa hofu wananchi na kudai kwamba kwa wale ambao watashindwa kufika katika vituo vya kutolea huduma kwa siku za kazi ambao ni siku ya leo na kesho, basi ipo siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili ambapo anaamini kwamba basi watakuwa wamerejea kutoka katika shughuli zile za kilimo. Hivyo zoezi hili halitaathiri kabisa shughuli za kilimo. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.